Halo, halo, naam, inatoka. Wacha niyazime sauti kwa sababu kuna wakati huwa inanikatili sana. Sasa utatoka tu. Yeye nakwambia sitoki. Mimi naiambia mjomba, bwana sauti utoke. Acha uenda wazimu bwana sauti, toka. Mabwana, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni tuweze kutembea kidogo katika tafsiri min surati Nabai, sawa, aya ambayo tulifika nakumbuka ni aya isomekayo alam naj'alil ardha mihada. Hii ndiyo aya ambayo tuliifika baada ya tathabutu ya Mwenyezi Mungu aliposema innal ilaha alladhi, nyinyi ninawaambieni, anawaambia wale wanaopinga masala ambayo yatatokea katika maisha yetu ya baadaye, kama suala la kiyama, sawa, na bahthi na aljazai. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia nyinyi, innal ilaha alladhi, hakika Mwenyezi Mungu ambaye qadara ala injadi hadhihi almakhluqati, ameweza juu ya kupitisha kwa viumbe ambavyo hivi sawa tulivyo leo, amepitisha nini? Alidham, hadhihi almakhluqati alidham. Mwenyezi Mungu ambaye anauweza wa kupitisha katika viumbe vyake, apitishe ndani ya nyama mifupa, ni ndani ya nyama upite mfupa pale na utengane baina ya mfupa na nyama, na kabla ya mfupa nyama ndiyo inayoanza kutengenezeka, alafu ndani ya nyama eti upitishwe mfupa mle. Kama unasahau hilo, huyu anayeweza kufanya hilo, Allahul musta'an. Sasa basi, qadirun ndiyo huyu huyu mwenye uweza ala ihyai nnasi, juu ya kuwahuisha watu baada mautihim, baada ya kufa kwao hao watu. Kama aliweza hili, ashindweje suala dogo kama hilo? Ndiyo atafkhim, jambo jepesi sana. Sasa anasema hivi, nyinyi, alam naj'alil ardha mihada, sisi hatukuweza kuwajalia ardhi kuwa ni tandiko? Kama ardhi ambayo leo muiishi nyie ni ardhi ambayo sawa imefanywa kama tandiko nyinyi, ili iwe nini? Sawa, allati taskununaha, ay alam naj'alil ardha, sawa, hadhihi al-ardha, hivi hatukujalia sisi ardhi kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu anasema ardhi ambayo allati taskununaha, ambayo kwayo mwaiishi nyinyi, hatukuijalia kuwa ni mumahala, ni tandiko la kistarehe kabisa, lilistiqrari alaiha, ili watu wapate kutulia katika ardhi hiyo. Lakini haikutosha, Mwenyezi Mungu akasema wataqallubu fi anhaiha, na mnaweza mkageuka mkapeleka sawa, safari zenu katika pande mbalimbali. Taqallubu kwa maana ya mahamo, mnaweza mkahama sehemu mnayoishi mkaenda katika tanazuhi ya pahala pengine. Anhai kwa maana ya pembeni, sawa, pande pande, ndo anhaiha, pande pande za ardhi. Utatoka kusini utakwenda kaskazini, utatoka magharibi utakwenda mashariki. Anhai, pande. Lakini pale unapofika lazima ukitua katika ndege ama kwa gari utakalokuwa umepanda, lazima utakanyaga ardhi. Kwa hiyo utakuta kila pahala uendako ardhi imeungana, ndiyo mumahada, imetandikwa kwa ajili ya wanadamu wapate kutulia katika ardhi hiyo. Mmesahau hayo? Jaalnaha lakum, Mwenyezi Mungu yusema nimewajalia hiyo ardhi kalfirashi, ni mfano wa godoro, walbasati, na mfano wa mabusati, Litastaqiru ala dhahriha, ili mpate kutulia juu ya ardhi hii ambayo Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula ameitengeneza kuwa ni mumahada kwa maandalizi ya watu wapate kutulia. Watastafidu, na miongoni mwa faida ambazo zinapatikana min suhuliha, katika kufanywa uwepesi wa ardhi ibaki hivyo, sawa, mumahada, itandikwe kabasatin, kama vile na farashin, sawa, busati na magodoro, alwasia, iwe pana kabisa ardhi hiyo. Anasema ili pawe pepesi, bianwa'in, mpate sawa kutengeneza aina nyingi za almazuruati, katika mazurua, vilimwaji. Utalima mtama, utalima mahindi, utalima dengu, utalima mboga mboga, ndiyo mazuruati, sawa. Lakini huwezi kuyalima haya kama haitokuwa ardhi imekubali kuwa ni mumahada, imetandikwa ili kwa ajili ya kufanywa hayo. Uliona wai wapi? Uliona wai wapi kwamba ardhi hii, sawa, mboga zinalimwa juu ya milima, sawa, mboga au mahindi yanalimwa juu ya mawe, haiwezekani. Au juu ya miti, haiwezekani. Fahaihata haihata, ni sawa. Ama Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema waljibala autada, watu hawashangai kwamba sawa, hiyo milima tumeifanya sisi ni nguzo katika ardhi hii hii ambayo leo twaiishi, milima, sawa. Iko faida kubwa sana ya kuwemo milima na hekima ya milima kukaa katika pahala. Kwa nini mlima usingeenda kukaa mlima Kilimanjaro Dar es Salaam? Kwa nini usingekaa mlima Meru Mwanza ama Arusha, kama pale uliko Arusha, sawa, mlima Meru, sawa, Kilimanjaro Moshi pale. Kwa nini usingehamishwa ule mlima Kilimanjaro, ungekaa Singida ama ungekaa Dodoma, ama ungekaa Ethiopia? Kuna siri kubwa sana katika milima, kwa maana pale ulipo ndiko Mungu alipotaka ukae pale ili ushike nafasi katika ardhi. Mungu anaijua sawa ardhi mwisho wake na katikati yake ni wapi. Sasa waljibala autada, milima imefanywa kama zindiki au zindiki, sawa, kizingiti autadi, kizingiti kama vile nguzo. Wajaalna aljibala kalautadi, tumeijalia milima kama vizingiti ama sawa guzo lilardhi, kwa ajili ya ardhi. Alafu tathbitaha, ili tunaithibitisha, lialla tamida bikum, ili ardhi isijeyumba kwenu nyinyi na kukaa upande, kama ambavyo yathbat albait, nyumba inathibiti inakaa imara haiyumbiyumbi, bil autadi, kupitia vizingiti, vizingiti mbalimbali. Inawezekana ikawa ni kona ndiyo kizingiti, ama zile nguzo ambazo zinamimina zege katika nguzo ili ikae imara. Na atashili, qala fi tashil shabahaha, Mwenyezi Mungu ameishahabisha, ameifananisha autadi, liannaha tamsiku al-ardh, kwa sababu yenyewe sawa zingiti ya milima ama milima yenyewe kuwa ni nguzo ndiyo inayoshika ardhi isiyumbe yumbe, antamida, isipate kuyumba na kulala upande. Sawa. Kisha inayofuata wa khalaqnakum azwaja, na sisi tumewaumbeni nyinyi kuwa ni watu wa pea pea. Khalaqnakum azwaja, tumewaumba nyinyi ni pea pea, kwa maana kuna pea sawa, pea pea. Azwaja ni pea pea, kwa maana kuna mwanamke na kuna mwanaume, ndio pea. Lakini pea hizi sawa, pea hizi kwa wakati mwingine pia hata kuna vitu viko pea pea, kwa maana ya Kuna mbingu na kuna ardhi, hizo ni pea. Kuna kusini na kuna magharibi, hizo ni pea. Kuna kaskazini, kuna mashariki, hizo ni pea. Kuna juu na kuna chini, hizo ni pea. Sawa? Ehe. Kuna mwanadamu wa kiume na wa kike, hizo ni pea. Sawa? Ehe, ni pea pea. Kama ambavyo kuna mguu wa kulia na mguu wa kushoto, hivi ni vitu pea. Kuna mkono wa kulia na mkono wa kulia wa kushoto, hivi ni viungo pea. Pea ndo azwajan. Maana yake ja'alnakum ayuha nnas, tumewajalieni nyinyi watu asnafa, makundi mbalimbali, dhukuran wa inathan. Sawa, ndio asnafan, upande wa kiume na wa kike. Liyantadhim, ili papatikane kutengenezeka vizuri, amra nika, jambo la ndoa, watanasal, sawa na vizazi, kwamba huyu atakuwa ni mtoto wa fulani kwa sababu katoka katika ndoa iliyo salama dhidi yake. Naam, waja'alna naumakum subata, Mwenyezi Mungu anasema najalia kwenu nyinyi usiku ama mlalo wenu ama usingizi wenu, sawa, subatan, kwamba ni raha, yani pahala pa watu wapumzike, ndio subata. Ai ja'alna al-nauma rahatan liabdanikum, kwamba sasa tunaujalia usiku iwe ndio mapumziko, sawa, matuliko ya viungo vyenu, kiungo kinatulika. Qati'an liishtighalikum, iwe ni sawa, ni usiku wa ulalo ambao au usingizi ukate mishughuliko yenu. Tatakhalasuna bihi min mashaqi al-amali, ili mpate kuyawacha yale magumu ya kazi mnazozifanya, binahari, wakati wa mchana. Waja'alna al-laila libasa, Mwenyezi Mungu amejalia usiku kuwa ni vazi. Ay ja'alna al-laila kalibasi, amejalia usiku mfano wa vazi tu. Yaghshakum, linalowafunika vazi hili la usiku. Wayasturukum bidhulamihi, na linakustirini nyinyi kutokana na giza yake. Kama yasturukumul libas, kama ambavyo mavazi yanawastiri nyinyi. Watughatiyakum dhulmatu, na kisha linakufunikeni giza lake, giza la vazi. Ndio maana sasa unastirika, huwezi kuonekana. Kama yughatti thawbu, kama yasturukum libas watughatiyakum dhulmatu, na linakufunikeni lile giza lake la usiku. Libasa, ugiza ule usiku ni kama vazi, kama ambavyo yughatti athawbu, nguo huwa inafunika labisa, yule mvaaji wake huwa inamfunika. Sasa tashili anatuambia fi tashili shabahaha bithiyabi, Mwenyezi Mungu ameishabihisha lail, kwa maana usiku kama nguo, allati talbasu, ambayo unaivaa, au nalbasu, ambazo tunazivaa. Liannahu, kwa sababu gani? Tasturu anil uyuri, nguo inastiri aibu mbalimbali, ndio maana yake. Wajaalna nahara maasha. Tumalize na aya hii. Mwenyezi Mungu ameujalia mchana kuwa ni sehemu ya watu waishi, watengeneze maisha yao. Ay wajaalna nahara sababan, huu mchana Mwenyezi Mungu ameujalia kuwa ni sababu litahsili almaashi, ili watu wapate kuyatengeneza maisha yao kupitia mchana. Tatasarrafuna fihi, mtatoka mkipishana mkifanya kazi, liqadai hawaijikum, ili mpate kulipa sawa kadhaa zenu, kwa maana mahitajio yenu katika kufanya kazi. Ibn Kathir anatuambia jaalnahu, Mwenyezi Mungu ameujalia mchana sawa, mushriqan, ni wenye kutoa mwanga, mudhian, ni wenye kutapakaza mwanga, ndo mushriqan, ni wenye kuchomozea mwanga, mudhian, unaotoa mwanga mchana. Liyatamakkani nnas, ili watu wapate kutulika. Liyatamakkan, ili watu wapate, annasu, watu wapate kutulika, min tasarrufi fihi, kutokana na mahangaiko ya hapa na pale, kwa Kwa sababu ingekuwa ni usiku ungepata tabu, ungetembea na mtochi kila wakati, lakini mchana kila wakati utapenya na utafanya mambo yakiwa ni wazi. Bidhihabi walmaji, watu watakwenda na watarudi pakiwa ni mwanga kabisa. Lilmaashi, kwa ajili ya maisha yao, watakasabi na takasabi na vichumo vyao, watijarati, katika upande wa biashara kadhalika, wa ghairi dhalika, na kuacha hayo mengine mengi ambayo tunapata faida kupitia mchana. Tuja kuondoka wabanaina faukakum sab'an shidada, maeneo hayo.